Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimeshahama sasa, niko TLP. Hii wiki ni ya pili sasa. Kwa wasiofahamu, mimi niligombea ubunge jimbo la Manyoni Mashariki 2015 na nikapata asilimia 38.9 ya kura zote zilizopigwa mwaka 2015. Naomba kuutangazia umma wa watu wa Manyoni kwamba natia nia tena kugombea ubunge kupitia chama kipya hiki cha TLP Tanzania, na na hakika ninakwenda kushinda kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge la 12. Asanteni sana.
Naitwa Solomon Pendo. Natia nia ya kugombea ubunge jimbo la Kwela na ni mwanasiasa wa siku nyingi. Nimegombea mara mbili, nimegombea 2010, nimegombea na 2015. Kwa hiyo sasa narudi tena awamu ya tatu. Nimegombea kupitia CCM kwa sababu TLP inamuunga mkono Rais Magufuli, ndio maana mimi nimejiunga na TLP.
Jamani, makofi ya
Inamuunga mkono Rais Magufuli, na mimi nimeamua kujiunga kwenye TLP tumuunge mkono Rais Magufuli.
Thomas Ngongoro. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Singida, wilaya ya Ikungi, jimbo la Singida Mashariki. Kwa aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Braza Tundu Lissu. Bila kushawishiwa na mtu yeyote, nimeamua kujiunga na chama makini cha TLP, Tanzania Labour Party, na nimeamua mwenyewe kwa uamuzi wangu, na kwa rekodi yangu sijawahi kuingia kwenye chama chochote cha siasa. Ndio mara ya kwanza kuichagua TLP, People's Voice, sauti ya wananchi. Nimependa alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kasi ya miaka 5 amefanya mambo makubwa sana ambaye amenivutia mimi niingie kwenye siasa. Nikianza na miundombinu, ametengeneza barabara karibia nchi nzima za viwango vizuri vya lami, bila kusahau daraja la kisasa flyover ya Mfugale, Tazara, Ubungo, flyover na gari zimeshaanza kupita juu. Kwa hiyo haya yamenivutia sana. Tukienda kwenye huduma za kijamii, ameweza kujenga hospitali kila wilaya. Ameweza kutoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Ameweza kufanya mambo makubwa ambayo kwa historia ya nchi hayajawahi kufanyika. Ameweza kusambaza umeme kwenye nchi nzima na amesambaza hadi vijijini kabisa. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa kushirikiana na baraza la mawaziri ameonyesha kasi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea tangu uhuru wa nchi. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli na ninashukuru sana. Bila kusahau kumshukuru mwenyekiti taifa wa TLP Mheshimiwa Agustino Lyatonga Mrema ambaye ameweza kunikonvinsi mimi kuja TLP kwa uongozi wake makini. Pia ninawashukuru wananchi wote kwa ujumla na members wote ambaye wako katika chama cha TLP, bila kusahau leadership yote ya TLP kuanzia mwenyekiti taifa Mheshimiwa Mrema na wasaidizi wake wote kwa ujumla ninawashukuru, na ninaahidi kwamba ninatia nia ya kugombea jimbo la Singida Mashariki kwa tiketi ya TLP kwa uchaguzi ambao tunategemea kufanyika mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo ninawaambia wana Singida Mashariki wanipokee, mimi nitagombea jimbo hilo kwa tiketi ya TLP. Ndio natangaza nia. Na kwa nini nagombea jimbo la Singida Mashariki? Jibu ni kwamba mimi nimezaliwa Singida Mashariki, huko ndio kwetu kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nina haki za msingi ambayo mwananchi yoyote ana haki ya kugombea ama kutangaza nia bila kuvunja taratibu ama sheria ama katiba ya nchi iliyowekwa. Kwa hiyo na mimi na haki ya kutangaza nia kugombea jimbo la Singida Mashariki. Sasa kwa kumalizia niseme kwamba Wananchi wa Singida Mashariki, nitaweza kuungana nao kwa moyo mkunjufu ili kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo ameanzisha Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5. Mimi nitashirikiana na wananchi wa Singida Mashariki ili kuhakikisha miundombinu pamoja na huduma za kijamii ambazo tunaweza tukashirikiana na maendeleo yakaja kwa kasi sana. Nimegundua kwamba uwajibikaji, responsibility ambayo mimi nitaweza kuichukua na kufanyia kazi kupitia wananchi wa Singida Mashariki kama wataniunga mkono, nina uhakika lile jimbo litakuwa ni jimbo la kipekee ambalo litakuwa na maendeleo ya kasi sana ambayo ameweza kuionyesha Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nawashukuru sana. Naomba wote, narudia Singida Mashariki, naomba mnipokee, mimi nitakuja, tutashirikiana na ninaamini kwamba kama Mwenyezi Mungu atasaidia kwa imani nilionayo, nina uwezo wa kuingia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 2025. Baada ya naibu katibu mwenezi wa chama cha TLP anaitwa Emmanuel David Alute,
Yuko wapi?
ambaye anategemea kugombea, na kuomba brother, nakuomba, anategemea kugombea jimbo la Manyoni Mashariki. Kwa hiyo tutashirikiana sisi kama Wanasingida kuhakikisha kwamba chama makini kama TLP kinaweza kikafanya vizuri sana. Nakushukuru brother, Mheshimiwa Lute, tutaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo asanteni sana. Labda kama na yeye anaweza akazungumza kidogo, nitashukuru. Asante, nashukuru sana.
Na yeye atangaze nia, hajatangaza mbele za watu.
Jimbo la Kibamba. Mimi mwanzo nilikuwa katibu wa UWT tawi la Kibamba kupitia Chama cha Mapinduzi. Kutokana na mwongozo wa jimbo letu, kwa kweli tukaona hatuna kiongozi. Tumemchagua mbunge Mnyika, hakuna alichokifanya Kibamba. Tuna shida ya maji, vijana wa bodaboda hawana bodaboda, hawana ajira, wanazurura ovyo mtaani. Kina mama wajasiriamali hawana miradi ya kufanya, mitaji hawana, inatokea mikopo hawashirikishwi. Hatujawahi kumwona mbunge akaja akatetea bungeni labda wamama wa Kibamba tutapata vipi mikopo na sisi tukajiendeleza, tukajikimu kwenye familia zetu. Hatujawahi kuliona hilo. Tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli, amejitahidi kutoa mikopo ya Magufuli, lakini sisi walengwa wa mama haijatufikia kabisa. Tunasikia tu kuna mikopo ya Magufuli imetoka, lakini hatujai kuipata. Tukajua tatizo ni kiongozi wetu ambaye tumemchagua ili atutetee sisi, lakini hajaonyesha kile alichokuwa amekiahidi kwetu. Upande wa pili, diwani yupo pale, lakini hajui matatizo ya vijana wala ya wamama. Hata siku moja hajai kutusaidia jambo lolote. Hata tukisema tutamtafuta tumpate wapi, tutoe kero zetu, hapatikani, haitishi mikutano wala nini. Vijana wanaharibika mitaani kwa sababu wanakuwa hawana ajira kwa kukosa mwongozo. Sasa tuliposikia TLP inaungana na Magufuli, na sisi wenyewe kwa sababu tumeiona kazi aliyofanya Mheshimiwa Magufuli, tukasema na sisi tuna kipande kichama, tukaungane nacho, tupambane, tumnyanyue tena Magufuli ili tumtafute kijana. Tunawaomba, tumeandika na barua yetu itasomwa hapa, tumeikabidhi. Tunamuomba mheshimiwa, tunaomba tusaidie kijana kutoka huku aje pale kwenye jimbo letu la Kibamba, agombee, awatetee vijana wa Kibamba, ambaye ni kijana wetu tulikuwa naye kipindi cha 2015. Tulimuona ni mchacharikaji ambaye ni mwenyekiti wa vijana taifa. Tumemuona kwenye ma TV na nini anapotetea vijana. Kwa hiyo na sisi tukamuunga mkono, tunamuomba huyu kijana awe kwenye jimbo letu, awatetee vijana, na tutamuomba tupate mama awatetee wakina mama ili na sisi tupate kuinuliwa. Hilo ipo hapo.
Hiyo risala yenu iko wapi? Hebu isome. Rais, tuipeleke kwa rais.
Okay, naomba tusome mwenyekiti kwa ruhusa. Risala iko.
Unasoma wewe au anasoma yeye?
Asome mwenyewe.
Vijana wa Magufuli hao.
Kola hiyo kuja.
Hebu kawa wampige picha bwana.
Amesema maendeleo kwanza, vyama baadaye. Sisi kama umoja wa vijana TLP Taifa, tukasema tutaunganisha vijana nchi nzima, tutaunganisha vijana kwenye kutetea. Tumeona vijana wa Kibamba wamekuja, kwa bahati mbaya nilikuwa rais wa chuo sehemu ya jimbo la wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo najua matatizo yao, walipokuwa wameniona wakaja wakalia, lakini walipoona pia Mheshimiwa Mrema anasapoti Magufuli wakasema waje. Sasa tuna mambo ya kuongea na vijana taifa zima, tunaomba mtusikilize kwa makini.
Kabla hujaongea,
Ndio, karibu.
nilitaka kuwatangazia kwamba toa wito popote walipo wajiunge na TLP ili kumsaidia Rais Magufuli. Wakitaka kumuonea, sitamlinda.
Sasa nataka kuona vijana, nimeambiwa wanatoka jimbo la Kibamba, na wao baada ya kusikia TLP na muunga mkono Dr. John Pombe Magufuli wamekuja na kadi zao na t-shirt zao na maneno yao. Nani kiongozi wao? Asome risala yao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.